Chochote please. Nani kakupa ule mtoto?
Diana, Diana, huyu ni mtoto. Diana, mtoto watu amekufa. Diana ametolewa damu huyu mtoto.
Kumbuki chochote, ukumbuki chochote.
Sikumbuki chochote.
Gari ulifunga usiku? Gari ulifunga?
Hii gari nilifunga mwenyewe. Sofia, Diana nakumbuka. Hii gari nilifunga mwenyewe. Tena hata wakati naingia hapa, mimi ndo nilikuwa mtu wa mwisho kuingia. Hii gari haina alarm, nisingesahau kuifunga. Mamangu amenimaliza kwa Dar es Salaam.
Tunafanyaje? Sofia, tunafanyaje? Huu ni msala unajua.
Wameua mtoto kama kuku. Wameua mtoto kama kuku.
Tunafanyaje Sofia? Mkumbuka basi chochote. Kumbuka hata ilikuwa kuwaje. Kumbuka basi.
Diana, unajua nini? Tusaidiane mimi na wewe kupiga nduru kwa nguvu. Watu waje watambue huyo mtoto.
Wewe ni chizi. Upige nduru kwa nguvu ili iweje? Utaulizwa hii ilikuwa kuwaje? Nani kaua yule mtoto? Na kwa nini maiti ipo kwenye gari yako? Utajibu nini? Uone kama ni kesi tayari.
Jamani, sina hata laana nyie toka mjini nyumba hii. Hivi kwa sababu gani jamani? Mikelele mpaka jamani nyie. Hivi kwa sababu gani nasema toka niko bafuni mikelele nyumba hii toka mfike nyinyi humu ndani hatuna raha. Kwa sababu gani jamani eh? Amani ya humu ndani hatuna eh? Humu ndani toka muhamie nyinyi basi vituko vyote mmetufanyia.
Michael hayupo huku. Ah, mwali wangu. Mkono hujawahi kuwa kipepeo bwana. Ukimpepea mume kwa mkono utaachika. Haya, jumwae. Alafu jana ulipotoka kuja huku, Michael ulimwacha nyumbani?
Udogo anazingua sana. Anazinguaga hapa tu. Imagine mtu unajua nyumbani kwenu kuna shughuli, eh? Alafu unaenda kulala sijui wapi huko, eh? Sawa basi umelala huko, eh? Asubuhi wahi basi ujiandae. Hakuna.
Si unajua watoto mambo yao yanakuwaga mengi yao, labda akacheza game usiku mzima, kapitiwa tu na usingizi.
Sidhani. Na sawa basi tufanye ni usingizi. Si ndio? Huko alikolala hawajui kwamba wanaenda kwenye ndoa. Basi wajiandae wote huko.
Ngoja nikwambie kitu ndugu yangu, mfano tu yani, nyumba nzima yote tumepitiwa na usingizi. Usingizi ule fofofo. Tunakuja kuamka ni mida saa 9 9 hivi. Yaani tu hata ile swala la ndoa yenyewe lishapita. Hivi ungeamka ingekuwaje kwako?
Subutu. Yaani mimi nilale siku hii ya leo. Haitokei hiyo. Namba ya dogo haipatikani. Namba ya Michael haijawahi kukosekana hewani. Yaani simu ya Michael haijawahi kuwa haipo hewani. Eti siku ya leo ambayo mimi kaka yake namhitaji ndo hayuko hewani. Seriously?
Ila lisikiliza ndugu yangu. Unajua leo ni siku yako muhimu sana katika maisha yako. Na huwaga inatokeaga mara moja sana. So mimi nakushauri, pumzisha akili yako, sawa? Pressure ya ndoa yako isikupelekee yani mpaka ukamuhisi vibaya dogo.
Anyway, ngoja nifanye kitu kimoja. Nimwangalie chumbani kwake. Yawezekana alirudi jana usiku akaamua kulala bila kumcheki mtu yeyote.
Sawa, sawa.
Au sio? Bwana best man.
Haya bwana harusi.
Maua.
Makelele nyie, mziki nyie. Nataka niwaulize nyinyi, kwa nini mnatupigia mikelele? Tunaongea na nyie?
Kwani kuna shida gani jirani?
Shida wewe hujui. Ya mimi Thailand toke kule chooni na mapovu nije kuongea na nyinyi. Shida yangu nataka kujua hicho kinachofanyia mtupige mikelele humu ndani, watu washindwe kulala, watu washindwe kukoga kwa laha zetu kwa jamii mikelele. Sababu ni nini? Ndio nataka nijue hiyo. Na msiponieleza patakuwa patoshi leo hapa.
Utatufanya nini sasa? Eh? Kimekutoa nini huko bafuni na mipovu kama sio umbea?
Alafu unajua una mdomo sana. Hivyo unajua unaongea na nani?
Hata kama ungekuwa Israeli mtoa roho za watu. Kwamba ukiniletea shombo mimi nikuangalie tu, ukileta shombo la dagaa nakupa la samaki. Umbea tu.
Jirani, nikwambie kitu. Naomba tusiwe tunagombana gombana asubuhi asubuhi, sidhani kama ni jambo jema sana. Naomba tu tuwe tunaishi na amani ili tuanze siku vizuri. Diana, nakuomba.
Hey! Ah, leo kumbe wewe Chopo unaongeaga. Mimi hata salamu yako sijui. Nashangaa leo sauti inatoka mdomoni mwako au kuna mtu nyuma yako anaongea.
Jamani jirani, hivi ni lini mimi na wewe tumeshawahi kukutana jirani yangu?
Umbea tu, jitu zima ovyo, nafikiri sikuonagi kutwa kutwa madirishani kuchungulia watu. Na kuonaga sana na umbea wako.
Kwanza wewe unaelinga wewe kigali hichi toka nikae hapa kinapumua uvundo. Eh? Hivi hiki kigali kweli?
Bibi shindwa eh? Tena ushindwe tena we, ushindwe na ushindwe tena. Kigari chetu kigari wewe unacho, eti uvundo. Wewe uko ulikotoka umefresh. Au unajishaua tu? Hebu nitolee ujinga hapa.
Kwa taarifa yenu, ngoja nikakoge nipake mafuta yangu. Lakini nyinyi kazi na mimi na lazima humu ndani mtama, labda mimi sio bibi Tambo. Nyinyi nawaambia kabisa, mnaoniangalia nyuso zenu, labda mimi sio bibi Tambo, lazima mtaama.
Kwenda bwana. Mtu zima ovyo na limekushuka hilo. Unajua usio kumchikia Sofia. Atatuumiza kichwa huyu.
Diana, unajua nini? Yaani kidogo kidogo ilikuwa imebaki nidondoke hapa chini, nilikuwa siwezi hata kupumua. Diana, tunafanyaje na huu mwili? Kama umemsikia Bitambo hata ameanza kusikia harufu. Diana wangu, tunafanyaje? Nakutegemea, tunafanyaje Diana?
Kipindi natoka
Upokei?
nitaipokea. Kipindi natoka pale nyumbani nilimwacha Michael, lakini alikuwa muda wote anacheza game kwenye TV.
Michael naye kwa magemu. Ila kwa kuwa shuleni anapasua, mwache achezege tu.
Umeona eh?
Ila Hilary anamtafuta huko, anasema hajalala kule. Pokea bwana Wizo, ishakuwa kero sasa.
Nakuja.
Sasa Wizo, si uongelee tu hapa hapa jamani. Ili nikurekebishe kabisa hiyo makeup yako pamoja na lipstick. Umeshaiharibu tayari na majasho yako.
Dakika moja Wizo.
Wizo.
Hivi gauni la harusi la mkeo ulinunua shilingi ngapi?
Nilinunua milioni 2 mama. Kwa nini unauliza?
Hapana. Sijapendeza eh?
Mama, kwa nini? Umependeza, uko vizuri. Umependeza kabisa. Yeah.
Unasema tu nimependeza kwa sababu nimekuuliza. Kama kweli ningekuwa nimependeza, tangu ulivyoingia tu ungeniambia umependeza.
Mama, umependeza.
Hivi mama yako Anavaa gauni la shilingi 30,000. Mkeo anavaa gauni la shilingi milioni 2. Milioni 2. Ah! Hivi tulizaa ama tuliingia reba tu kwa sababu tumeingia reba? Na thamani yetu iliishia pale pale.
Mama, mamangu kipenzi, wewe unanijua vizuri sana mimi mwanao, na unajua hivyo vitu unavyovisema mimi siwezi kufanya hivyo hata siku moja mamangu. Mama,
We, usiniguse. Ukilichafua gauni langu la shilingi 30,000 utalilipa jipya.
oh my God. Mamangu, naomba tufanye kitu kimoja mama. Nakusihi kwa heshima yako, tafadhali tuongozane sasa hivi twende dukani, kwa sababu kuna magauni ambayo yameshashonwa yako tayari kuvaliwa mama. Ukachague gauni lolote la gharama yoyote wewe unayoitaka uvae mamangu, sawa? Yaani gharama yoyote ile mimi nitalipia.
Hili gauni la 30,000 halijampendeza mke wangu, sio? Yaani mimi pamoja na huu wanaume wangu wote nimejipiga kifua kutafuta hela ili nimpendezeshe mke wangu, halafu wewe unakuja kunidharau hivi hivi tu.
Namshangaa. Mimi hapa nipo nimeachia mdomo tu. Ina maana huyu asamini hata jasho lako.
Yaani ndio jeuri ya pesa hiyo, sio?
Sylvia, ulipoulizwa kuhusu Michael majibu nini?
Nini kuhusu Michael?
Wewe nakuuliza hivi, ulipoulizwa kuhusu Michael ulijibu nini? Mbona kichwa chako kiko slow wewe? Una tatizo gani kwani mama?
Mimi nimejibu kwamba nilimwacha Michael anaangalia vitu vyake, sijui magemu yake kwenye TV.
Game tena? Kivipi?
Kwa hiyo unataka nijibuje labda mfano? Kwa niwaambie kwamba tumemwacha Michael kwenye buti, si ndio?
Buti aje? Halafu sikiliza Sylvia. Kuanzia sasa sitaki kuisikia hiyo kauli. Sitaki tena uongee hayo maneno. Sawa? Usirudie tena nakwambia. Wewe si ulimwambia Hilary kwamba Michael ameenda kwa anti yake Jennifer? Sawa, rekebisha hilo. Liangalie jinsi gani ya kuliweka sawa. Unanisikia? Wewe Sylvia, unanisikia?
Sawa.
Sawa. Kitu kingine sasa. Jaribu kumpigia pigia simu sana Hilary na muharakisha ili tumuelekee kanisani. Na mimi huku nawahimiza watu wengine msafara uanze kutoka tuelekee kanisani. Sawa sawa.
Sofia shogangu, hebu ingia kwenye gari tuongee vizuri. Mimi hata sielewi.
Diana, huku ndani kuna kiharufu kikali sana, sitaweza kukaa.
Njoo huko. Sofia, sikiliza. Tuliza akili yako. Fumba macho yako. Jitahidi kuvuta kumbukumbu za kila abiria uliyempakia leo. Sofia shoga yangu, kumbuka kila sehemu ulikopita, ukapaki gari, ukaingia chooni, ukaingia sehemu ukala. Hivi ukumbuki chochote kinachokutia mashaka hata kidogo? Eh?
Diana, sioni kitu. Sioni kitu. Diana, nikwambie kitu. Jana nilipakiza watu wengi sana na kila abiria anashuka anaingia, anashuka anaingia.
Na kila aliyekuwa anashuka naingia namuona. Sio kwamba kuna mahali niliacha hii gari mtu akaichukua, nilikuwa nayo mwenyewe nakumbuka kabisa.
Sasa tunafanyaje Sofia? Eh?
Di, twende tu polisi. Yaani ukiniuliza sasa hivi, mimi naona tu twende polisi, tukawaambie polisi kwa sababu hii ni kazi ya polisi, watakuja kupeleleza alafu watajua nani amefanya hii kitu. Kwani mimi na wewe tumefanya kitu? Hatujafanya kitu. Tuache tu polisi waje wafanye kazi yao.
Sofia. Hivi unaijua polisi? Eh? Unaijua jela vizuri wewe? Umewahi hata kuisikia?
Diana, hayo ni maswali gani?
Yaani mpaka hao polisi wafanye uchunguzi sijui, waje kujua kwamba wewe sio muuaji, hauhusiki na huo mwili. Mama yangu. Utakuwa umeshaenda kwa jela, umeshaoza. Na hivi ulivyo hivyo mweupe utafikiri papai. Utatoka kwa jela umekuwa giza.
Ehe, mnafanya nini dirishani kwangu? Sinaongea na nyinyi. Nia yenu mnichungulie.
Kwa kitu gani? Una nini wewe? Tugundue nini sasa?
Sasa kwa taarifa yenu napiga kelele mtaa mzima watajia hapa. Na mtasema alikuwa mnafanya dirishani kwangu.
Piga bibi wewe, ita huo mtaa. Nifuate.
Yaani tukikalia tu makochi haya utasikia tu, oh, mnachafua makochi yetu. Basi bora tusimame.
Jamani mama, baba, vitu gani hivi mnazungumzia lakini?
Tunazungumzia kuhusiana na dharau zako. Wewe unadharau sana, lakini ukumbuke kwamba mimi ni baba yako. Na huo utajiri wako, hata huo utajiri vipi, huwezi kunishinda mimi.
Mzee wangu, mimi na wewe hatushindani. Hatupo kwenye kushindana na wala sijafikiria kitu kama hicho babangu.
Mimi nikimnunulia mamako nguo ya 30,000, iheshimu kama vile nguo ya milioni 2. Usiiguse na wala usiikosoe.
Baba, sijafanya hivyo na siwezi kufanya hivyo hata siku moja. Ni mama tu alikuwa anasema.
Nini? Nimesema nini? Nimesema nini?
Anyway, kama nilivyosema baba, siwezi kushindana na wewe.
Mnashindana kuongea
Kabisa. Hizi mali zako zote unazoziona kwangu mimi ni uchafu tu. Wewe ni mtoto wangu, nimekuzaa mimi, nimekupeleka shule mimi. Hata hicho choo hicho unachokwenda hicho umekijua kwa ajili yangu mimi. Kwa hiyo usiniletee dharau zako kabisa na usithubutu.
Michael hapatikani jamani. Toka jana hadi muda huu.
Kwanza hiki kijumba chako hiki ni shilingi ngapi? Nataka tuanzie hapo.
Ngoja kwanza, subiri.
Eh?
Umesema Michael hapatikani? Kwa nini hapatikani?
Hapa hajalala. Na kwa Jeni pia hajalala. Najaribu kumpigia simu yake hapatikani.
Sasa wewe ni kiumbe wa aina gani ambaye hujui hata mdogo wako anakolala?
Baba, sio kwamba sijui anakolala. Michael analala hapa, lakini mara nyingine huwaga anaenda kulala kwa Jeni.
Nani alikwambia?
Ananiambia Sylvia, ngoja kwanza.
Hey. Kwa maana hiyo mtoto yuko chini ya uangalizi wa Sylvia, alafu hajulikani nyumba gani amelala. Ona maajabu hayo. Mimi siamini.
Beba zako.
Halo, niambie.
Eti hizo ulimwambia Hilary Michael yupo kwangu? Mbona mimi mwenyewe ulimwacha nyumbani jana? Silvia,
Abe vipi?
unanisikia?
Diana, tunafanya nini? Diana, kinachofuata ni nini?
Sofia, nisikize kwa umakini. Sawa. Huu mwili tunaenda kuutupa porini. Ikitokea tumefanikiwa ni sawa, tutashukuru Mungu. Lakini ikitokea tumekamatwa nao, ni tunaenda jela. Upo tayari?
Yajayo kwenye siri.
Sasa hivi Sofia shoga yangu, wewe sio akishua tena.
Usinifanye mimi ni mtoto mdogo.
Mimi nikiwa mdogo, ni mara ngapi mama na baba mliniacha peke yangu nyumbani na hawa kina Jennifer na Michael?
Kwa hiyo hapo nataka kumaanisha mwanangu kwamba mama yako alikutelekeza mara nyingi sana tu.
Mimi sasa hivi sasa naamua kusema ukweli. Yaani nilikuwa nataka kuficha, lakini sasa imefikia hatua mimi Wizo mimi nimeshindwa. Mimi nasema ukweli yani.